Mingi Wakenya wamekuwa wakitafuta uongozi utakaoleta sura mpya nchini, sura ya mwanzo mpya, sura ya maendeleo, uwajibikaji na uwazi. Cha kusikitisha ni kufikia sasa ahadi waliopewa Wakenya imekuwa kelele za chura, viongozi kutumia mamlaka visivyo bila kuwajibika, ufisadi na ubaguzi wa kikabila kukithiri nchini. Je, wewe Mkenya una haki? Hii ni Kenya Leo.
Na bila shaka hii ni Kenya Leo. Dakika 28 zinakatika baada ya mwendo wa saa 1 asubuhi, I mean saa 1 jioni. Na kumbuka pia hali kadhalika ikiwa ni tarehe 20 zimekatika ndani ya mwezi wa Februari, na bila shaka ndani ya kipindi cha Kenya Leo, mie naitwa Solomon Zuli.
Bila shaka mie ni Dalmas Sakali. Karibu sana msikilizaji, na tumai kwamba wiki imekuwa nzuri tangu tuonane wiki jana. Solomon Zuli, welcome back.
Asante Dalmas, asante sana.
Najua shughuli hapa na pale, kazi nzuri mnapiga upande ule wa chini sana, kazi nzuri.
Kule kwingine. Asante sana kakangu Dalmas Sakali.
Fanya kazi nzuri. Karibu sana msikilizaji. Kenya Leo ni kipindi cha Alhamisi baada ya taarifa zetu za saa 1, na hapa tunazungumzia masuala yanayokuhusu pale ulipo kileo leo. Ndio maana basi ni Kenya Leo, na vilevile baadaye utapata nafasi ya kuweza kuzungumza nasi kupitia mifumo yetu mbalimbali ya mawasiliano. Usisahau mitandao ya kijamii ni Radio Maisha, na usisahau nambari yetu ya simu vilevile iko wazi.
Yeah, kupitia kwa 0718 012 0719 012 700, that is the number kuweza kushirikiana nasi 0719 012 700 ndani ya studio zetu jioni ya leo. Kama ilivyo desturi tu, tunashirikisha wageni mbalimbali. Tuko naye ndani ya studio zetu na bila shaka si mgeni kwa Wakenya ambao waliweza kumfuatilia ama wamekuwa wakimfuatilia. Tuko naye ndani ya studio zetu wakili Willis Otieno, the famous Mr. Piki Piki Ponki, yuko nasi hapa ndani ya studio zetu na amekuwa mkali katika hivi siku za hivi majuzi. Juzi tu ulikuwa namsikiliza wakili Willis na akasema fire the prime cabinet secretary Musalia Mudavadi kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika kule katika jiji la Addis Ababa nchini Ethiopia. Na unajua pia imekuwa ni wiki ya mixed emotions, mixed reactions, Dalmas.
Bila shaka.
Wakenya wengine wanasema tunapongeza hatua hii, kuna wengine wanasema we are sad kwa sababu tulikuwa na candidate ambaye tulikuwa tunasema kwamba ni Raila Odinga na bila shaka alikuwa anapigania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa bara la Afrika, lakini haikwenda hivyo, ikaenda katika taifa la Djibouti. Mahmud Yusuf ndo akachukua nafasi hiyo, balozi.
Aha. Labda tuanzie hapo hapo, wakili Willis. Wakati wote ule ulimwona Raila Odinga akiibuka mshindi katika kiti hiki cha wenyekiti wa AUC, were you surprised na matokeo kivyovyote vile, ama wewe ni miongoni mwa wale mnasema bwana, tulitarajia bwana iende namna hii?
Unajua, kwa kwanza niseme, in fact kitu ilifanya nikuwe na pengine hope ya kwamba angeipata ni Raila kama mtu mwenyewe, historia yake, networks ako nazo katika bara la Afrika, marafiki ambao wako nazo. Lakini ingekuwa Mkenya yote amejitokeza anataka hiyo kiti, ningesema umepoteza hata kabla uanze, kwa sababu ukiangalia unaona kwamba Kenya vile imekuwa ikijifanya katika mambo ya Afrika. Kenya imekuwa ikifanya vitu ambayo si halali, hazifurahishi nchi mingi. Unaona saa hizi Kenya imeingia huko DRC, wamekuja hapa wame launch Maribel movements, wanakuja hapa Nairobi wana launch kutoa serikali ya DRC. Siku ya kitu ya kwanza Ruto alisema wakati amechaguliwa urais kuingilia mambo ya Morocco na Western Saharawi. Akimalizana na hiyo akakimbia akaenda Italy. Kaanza kumzungumzia mambo ya vita ya Ukraine na Russia, akitusi Russia. Akimalizana na hiyo akaenda akapigana mambo ya Israel na Palestine. Anatusi wa Palestina kwamba hao ni wasu terrorists. So internationally, tangu Ruto akuwe rais amekuwa akifanya vitu ambavyo inakera nchi mingi, ya kwamba ingefika wakati ya kuchagua Mkenya, unajua angalii kama Ruto nchi zingine hao wanasema hiyo ni Kenya position. Ikifika wakati ya kuchagua Mkenya wanasema pana wa Kenya wametukera mara mingi sana. Sasa hizi kura yenye Raila alipata hizo 20 na sijui mbili, mimi ukiniuliza hizo tu ni zake.
Ile tu stage yake kama Raila, marafiki zake wengine pengine nchi ambazo pengine wamesema Raila tunamuelewa, tunaelewa siasa za Kenya, Raila si Ruto. Lakini ingekuwa Mkenya yote mwenye na hiyo historia, hata kura tatu angepata.
Lakini wakili Willis, si mara ya kwanza tunakuwa na mgombea na wakati ule hakukuwa na M23, hakukuwa na sijui mgogoro DRC na mambo ambayo hakukuwa na William Ruto akiwa rais wakati ule. Miaka 8 iliyopita Amina Mohamed aliweza kuwania kiti kiki hiki na mimi nayo tunajua kwamba hakufaulu. Are we not being too hard on our president?
Hapana.
Come on.
Wacha tuseme hivi, ni kujibu. Wakati wamefanya uchaguzi raundi ya kwanza, Raila alipata kura 20. Yule jamaa wa Madagascar alipata kura 10. Hizo zake kutoka kwa SADC. Sasa ingekuwa hatuko DRC, ingekuwa rahisi sana hizi kura za SADC zipewe Raila. Angeanza na kura 30. Alikuwa anahitaji tu 3 kwa raundi ya pili. Na ukianza kama uko na nguvu hivyo, ni rahisi sana watu ku compromise around wewe kama candidate. Na nikikujibia mambo ya Amina, hata Amina alikuwa anapata kura 25. Kura ambayo ilifanya Amina hakukuwa mwenyekiti wa bara la Afrika ilikuwa tena kura ya SADC. Kwa nini? Kwa sababu mwenye alikuwa anatoka katika kiti, Dlamini Zuma, bibi ya Rais Zuma wa zamani wa South Africa, alikuwa amefanya 2 4 years, akasema yeye ataenda second term. So watu wa SADC walikuwa wanasema hii kiti ni yetu, tunataka tupewe another 4 year term, so si ndio tu chague mwenye anakuwa. So SADC walikuwa na candidate wao, alikuwa anaitwa jamaa anatoka Botswana. So wakati candidate wao hakupita the first round, wakasusia hiyo uchaguzi. Wakasema sisi kama SADC we will keep off because kikwetu hii kiti ilifaa ibaki kwa SADC kwa miaka 4 ingine. So unaona hata Amina pia alipoteza hiyo kiti juu ya SADC.
Kwa hivyo wakili, kile unasema ni kwamba kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza zikachangia mgombea kuweza kutoshinda kiti zaidi ya DRC kwa mfano, zaidi ya uhusiano wetu na mataifa mengine. Wakati nakuuliza hili, kuna baadhi ya watu wadadisi kama wewe najua watu ambao wana ufahamu wa mambo wanasema kwamba kwa mfano swala la Anglophone na Francophone ni swala ambalo lilizungumziwa kuanzia mwanzo. Swala la dini mbalimbali katika bara la Afrika ni swala ambalo vile vile lilizungumziwa kutoka mwanzo. Kwa hivyo labda sababu ni nyingi tu ambazo zilifanya Raila Odinga kukosa kushinda.
Tuseme hivi, Amina alikuwa Muislamu. Mbona kupiga kura na Waislamu? Kama unasema ati Waislamu ni wengi. Dlamini Zuma alikuwa anatoka Anglophone country. Mbona alipigwa kura na Afrika nzima? So hizo vitu ati Anglophone, dini, saxophone, lusophone, hizo vitu haisaidii katika hii uchaguzi. Kitu ya muhimu yenye inazingatiwa katika hizi uchaguzi huwa ni interest za manchi. Katika hii uchaguzi interest zetu kama nchi ama kama regional iko wapi? So ndio maana nimesema ile 2016 ndio wakati 2018 wakati ya Amina na Faki, interest ya SADC kama regional bloc ilikuwa wapi? SADC walikuwa wanasema kiti tuachiwe. Mpaka wakasusia uchaguzi wakati candidate wao alipoteza, wakasema sisi hatuendelee na uchaguzi. Ndio maana Faki alipata kura zaidi kushinda za Amina. Amina angekuwa anaweza pata hizo SADC akamwambia basi kama candidate wenu ameanguka, tulezeni kura zetu kwangu. Angeshinda. In fact angepata kura 35 in the second round. Alafu tena hii yetu ya juzi, kabla ya uchaguzi ufanyike, SADC walikuwa wanafanya mikutano na mambo ya DRC inazidi kuzorotea. Mpaka wakaita mkutano Arusha, wakaita mkutano Zimbabwe. Rais wa DRC ni rafiki wa kindani wa Raila. Lakini sasa imefika wakati national interest yake anasema, mimi naona Kenya imepeana fursa kwa waasi wakuje watengeneze movement yao ya kunitoa, kubadilisha serikali ya DRC ambayo imechaguliwa na wananchi. Mimi siwezi pigia rafiki kama national interest iko at stake. Kwa sababu ingekuwa rahisi sana kama Kenya haingekuwa imechukua msimamo ambao imechukua ndani ya DRC. Na katika ndani ya hiyo DRC ukienda saa hizi Afrika Kusini, watu wanalia, wanataka waende vita. Kwa nini? Wanajeshi wao 13 waliuliwa DRC na hawa rebels.
Wanasema pana, hata sisi lazima tuende tulipize kisasi, tuende vita. Ramaphosa ni rafiki ya Raila kuanzia mwaka wa 1980s. Rafiki hata wanatembezana nyumbani. Lakini sasa South Africa wanalia, wanasema wanajeshi wetu wameuliwa DRC na waasi. Hao waasi inasemekana Kenya ni moja ya nchi ambayo inawapea safe passage. Anawezaje pigia Raila Odinga kura hata kama ni wewe? Juu waseme tuna support Kenya candidate. Watasema Raila, watasema Kenya candidate. So uchaguzi si ati Raila ako kwa ballot, ni Kenya kama nchi. Na hiyo ndio ilifanya tukakosa kwa maono yangu.
Na juzi nilikuwa nakusikiliza wakili, na umemwambia rais awache kupiga simu kwa manake alisema yeye mwenyewe na akasema kwamba I made a call kwa rais wa France ambaye ni His Excellency Emmanuel Macron.
Macron. No.
Wewe ukamwambia rais wachana na kupiga simu kwa kina Macron and all that. What was all that, wakili?
Umejua tukizungumzia mambo ya Afrika, nimekwambia ni interest, national interest.
Yes.
Katika hizi francophone nchi hizi, francophone hizo ni nchi ambazo zilikuwa zimekoloniwa na Ufaransa.
Na France. Yeah.
Naam.
Nyingi za hizo nchi hawapendi hiyo colonial connection, kwa sababu unapata ya kwamba France imefanya internal interferences mingi sana. So wakati wewe kitu imefanyika DRC, hata hujapigia Ramaphosa, haujapigia Lourenço wa Angola, haujapigia Mnangagwa wa Zimbabwe, hata hujapigia Faki. Mtu wa kwanza unapigia simu ni Ufaransa, Macron. Yeye ako na uhusiano gani hapa Afrika yenye akuwa ati mtu wa kwanza unampigia hata kama ni zima moto? Hiyo haiwezi kuwa zima moto. Unazima moto kwanza na wajirani yako. So kusema ati kama mimi nishaongea na Macron. Unajua kwa hizi nchi ambazo hazipendi hiyo uhusiano na Ufaransa, wanaona ya kwamba wewe ni puppet.
Ufaransa,
Wewe ni kama karagosi ya Wafaransa. Wewe unatumiwa tu na wazungu. Sasa pengine wewe ndio unatumiwa na Ufaransa kuja kuangalia mambo ya zetu za kindani. Hiyo pia inakera nchi zingine. Ndio maana nilikuwa nasema hiyo mambo ya vile Ruto anafanya diplomasia yake.
Yes.
Mimi naweza kumwambia diplomasia haimaanishi kuna diploma. Mtu amepata diploma, amesomea diploma.
Ako na PhD alituambia juzi.
Hata kama kuna PhD.
Yeah.
Hiyo sio diplomasia. Diplomasia ati mtu yoyote ako na diploma ati mimi ni diplomasia. Hapana. Diplomacy ni uhusiano ya nchi. Unaangalia interest za nchi ni gani.
All right.
Hata saizi ukiangalia mambo ya DRC, ukiuliza mbona Kenya inataka kusaidia waasi wa DRC, hatuna boda na DRC, hatuna, in fact DRC chenye tunafanya nao ni soko letu. Bidhaa zinatoka hapa Nairobi zinaenda DRC. Sasa ingekuwa Kenya kama nchi ambayo inataka kuendeleza hiyo uhusiano, ni pendekezo ya Kenya kwamba kuwe na amani DRC. Kwa sababu kama hakuna amani bidhaa zetu hazitafika huko. Lakini sasa mnaona ati serikali ya Kenya inakubali waasi wanakaa hapa, wanapanga, wanatoa press statement, wanapigwa picha, wanasema nenda kutoa serikali ya DRC.
Na labda Labda hilo swali tukurudishie wewe wakili, kwa sababu sio DRC peke yake.
inasaidia nchi ya Kenya namna gani?
Rapid Support Forces hapa Sudan vile vile wamekuwa na mkutano mkubwa pale KICC, umezua uhasama wa kidiplomasia kabisa Sudan.
Na hata naona Wamekutana na walikuwa Ikulu leo, japo wamesema kwamba wamesitisha mazungumzo yale ambayo walikuwa nafaa kuendelea
Kubuni serikali mbadala, sio?
Baada ya rais amezungumza na rais wa Sudan,
Al-Burhan.
No, rais wa Sudan.
Sudan.
Katika nafikiri kuna statement ambayo ametoa leo rais, wacha niangalie tu kwenye ukurasa wake wa Facebook hapa, lakini nafikiri wakati ambao naangalia ile tutakuwa tunaendelea na hilo swali, Dalmas.
Unadhani wakili, wakati anaangalia hiyo statement, unadhani ni nini hasa kinatufanya kuweza kuingilia masuala ya DRC kiasi hicho, masuala ya Sudan kiasi hicho? Of course haionekani kuwa ni national interests. Unadhani ni kitu gani?
Umejua, wacha nikwambie, wacha nizungumze kidogo hii mambo ya Sudan. Hemeti na RSF, Rapid Support Forces.
Yes.
Mbeleni walikuwa wanajiita Janjaweed. Na walikuwa wanafanya mambo huko sehemu inaitwa Darfur. Mtu akisikia mtu Darfur, Darfur watu waliuliwa karibu takriban 10,000 na waliuliwa na militia hawa Janjaweed. Ukisikia kwamba Al-Bashir alikuwa ametolewa warrant of arrest ashikwe apeleke ICC, ilikuwa Juu ya mauaji ya Darfur, genocide ilikuwa inafanyika huko, na wenye walikuwa wanafanya hiyo walikuwa wajanjawid, saa hizo wanajiita RSF, kwa sababu hao walikuwa ni kikundi ilitengenezwa, militia ilitengenezwa na Al-Bashir kuua wananchi, kuona ya kwamba watu wasimpinge katika serikali yake, na waliua over 10,000 people. Sasa kikundi kama hicho unawezaje kuikubalia ikuje Kenya na iseme sisi tunapanga kutengeneza vile tutachukua serikali ya Sudan? Kwa sababu mimi sioni national interest katika hiyo jambo.
But, lakini wakili, unajua kwamba hata hii serikali ya Southern Sudan, serikali nyingine ziliundwa tu hapa Nairobi.
So Wacha tuseme hivi.
Na rais amesema kwamba why we are doing this ni kwamba tunajaribu kupatiana a safe haven ya kwamba hawa watakuja na wale wengine waje, tukae chini pamoja tuzungumze. Na unajua wakili,
Umejua
Na unajua Zuli, haijaanza na hawa. Naambiwa mpaka kule nyuma kina Kagame, sijui hata Museveni, wamekuwa na makazi hapa Nairobi, shughuli zao nyingi wamezifanya hapa Nairobi kule zamani.
Umejua kuna kukaa kwa nchi. Museveni wakati alikuwa amekaa Kenya akipigana vita zake za Uganda, hakuwa anasema ati mimi niko Kenya napanga kupindua serikali ya Uganda. Alikuwa tu kama private citizen, mambo yake anafanya huko Uganda. Alafu tuangalie South Sudan. Walifanya mjadiliano hapa Kenya ya kutatua, na mjadiliano ilikuwa kati ya waasi, watu walikuwa wanapigana, sehemu zote zilikuwa zinakuja, hata ya Somali walikuwa naifanya hapa Kenya, lakini unaleta kila mtu. Sasa hii yenye tunakataa umeleta sehemu moja. Na RSF wakati wamekutana KICC hawakusema tumekuja KICC ili tupate mjadiliano ya watu wa Sudan na jeshi la Sudan kupata suluhisho ya hii vita. Walisema sisi tunakutana kuona ya kwamba tumechukua serikali, ilikuwa sehemu moja, imegeza sehemu moja. Hii ilikuwa ati mkutano ya kuleta watu, kuleta uwiano kati ya hizi pande zote mbili ambazo zinapigana. Hapana, ilikuwa mkutano ya pande moja, na hiyo pande wanasema sisi tumejipanga, tunaenda vita kutoa wale ambao wako Khartoum.
Wakili, ni nini usemi?
Ndio mimi nakataa.
There is something you're not saying.
Mimi kitu nasema ni hivi, unataka kujibu kitu nasema hivi.
Nimekuuliza interest ni gani? Unadhani kwa tathmini yako interest ni gani?
Interest inamaanisha kwa nimetafuta national interest. Nimetafuta.
Hujaona.
Sijaona. Kwa sababu hata nikiuliza Korir PS, nielezee what is the national interest ya Kenya katika vita ya Sudan? Wapi interest ya Kenya katika hii vita ya DRC?
DRC.
Yenye nasema sasa mtapea waasi wakuja hapa Kenya wapange hiyo mambo ya hapa. What national interest gani sisi kama Wakenya tunasema tutafaidika? Hawezi niambia.
Wanakuja kwa sababu chairman huyu ndo chairman wa East Africa Community.
Ndio nasema hivi, hapana. DRC iko more in SADC than in East Africa Community.
Than in East Africa, yeah.
Na kama ni chairman wa East Africa Community, sasa wewe jiulize, wewe ni chairman, mwenyekiti wa Muungano wa Afrika Mashariki. DRC ni member wako. Sasa kama mwenyekiti na huyu ni member wako, unaambia waasi, unawapea safe passage kwa nchi yako, wapange kumwondoa serikali ambayo imechaguliwa. Si unaona hata EAC anaharibu mambo ya EAC. So kama siwezi pata national interest, mimi nasema hivi, inakaa kuna personal interest ya mtu hapa Kenya na between Korir, Mudavadi na Ruto, Watuelezee wako na personal interest gani katika hii mambo ya Sudan na katika mambo ya DRC.
Nataka uende hapo. Na rais.
Kama wana personal interest, watueleze wananchi national interest yenye iko hapa ni hii na hii na hii. Na kwa sasa mimi nimengoja kusikia national interest, sijaona. Korir ukiangalia leo hata katika X page yake, jamaa anatoa propaganda video, ana misquote Zahid wa Zakir wa CNN na anaieneza kana kwamba ni ukweli. Kumbe tu ni kitu mtu ametengeneza ya bandia. Ametengeneza ya bandia katika mkitumia hii mtandao ya AI. Na huyu ni PS wa Foreign Affairs. Anatumia video ya propaganda, anatumia jina ya CNN. Hii ni kikundi ambayo iko na respect Dunia mzima.
So for lack of a better word, wakili, ni kwamba Raila Odinga alikosa hii nafasi kwa sababu ya blunder za Rais Dr. William Ruto ambaye alicampaign sana. We saw the president, he put up a spirited campaign, wakili.
Na wakati unalijibu hilo wakili, Zuli, kuna clip hapo ya Raila Odinga.
Naam.
Raila Odinga anashukuru rais, anasema kwamba kuna watu kama kina Willis wataamka na propaganda na stories nyingi kweli kweli, lakini mimi kama Raila Odinga nataka niseme nashukuru sana Rais William Ruto, you supported me, ulinipatia support ambayo ile nilihitaji. Ni maneno yake Raila Odinga, mgombea mwenyewe.
Nafikiri Tucheze sauti hii.
Tucheze sauti. Tucheze sauti.
Alafu wakili atajibu swala hilo.
So there will be a lot of blame games that are going to be played. People are going to say, oh, it is because, oh, Baba did not do as much as he expected. Oh, it's because Baba is now tired, because he's too old. All sort of things. That maybe because those people use more money than they used.
I would not be telling the truth if I didn't say I am disappointed. I am. But I am disappointed because of two things. Number one, I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest.
Ya kwanza, Raila kwa sababu walikuwa wanatembea na Ruto, walikuwa timu moja, hawezi zungumza ukweli yenye sisi tunaona.
Naam.
Sasa sisi tunamzungumzia na sisi tunazungumzia ukweli ya Kenya.
In what capacity?
Wacha nikwambie, hii kiti haikuwa ya Raila.
In what capacity lakini? Yes.
Hii kiti ilikuwa ya Kenya, Kenya country position. Raila was just the face, lakini angeshinda, ushindi ilikuwa ya Kenya, si ya Raila. Raila just ni sura ya Kenya, lakini ni victory yetu kama wa Kenya. Sasa sisi kama stakeholders katika hii uchaguzi, kwa sababu ilikuwa nchi kiti ya Kenya ilikuwa inatafutia hii. Pesa ambayo umetumia haikuwa pesa ya Ruto binafsi, ilikuwa pesa ya nchi ya Kenya, pesa yetu. So mimi nitazungumzia na nitasema ukweli. Na nikiuliza niambie Tshisekedi, rafiki wa dhati wa baba. Mara mingi hata wamekutana. Hata ni baba na Uhuru akafanya Tshisekedi akaleta DRC ikakuwa member wa EAC. Hakuwa member ya EAC. Hiyo urafiki yao, personal friendship, ilifanya DRC ikakuja ikakuwa EAC, hata waka fast track integration process ya DRC kuja member wa EAC. Na tumejua SADC ilikuwa inazungumzia mambo ya hiyo vita ya DRC kali sana. Hata mpaka same SADC siku mbili kabla ya uchaguzi walitoa position wakidistance in a way wakisema si tuko na mtu wetu. Na ukiona hata mtu wao wakati ameanguka, kura zake hazikuwa inaendea Raila, zilikuwa inaendea huyo wa Djibouti.
Yusuf, naam.
So inamaanisha SADC hawakuwa na sisi. Na tunajiuliza kama SADC ni marafiki zetu. Kenya iko karibu na SADC kushinda Djibouti. Hata kama ni mambo ya biashara, Kenya tunafanya biashara mingi na SADC kushinda Djibouti. Mbona wapite Kenya waende Djibouti? Kumaanisha ya kwamba ni kitu tumefanya, tunaona SADC imeishikilia vita ambayo iko DRC. Hiyo ndio wameshikilia. Ndio inafanya aweze support Kenya candidate. Na kuna wengine wao tayari wametaja Kenya. Tshisekedi hata aliitisha ambassador wa DRC. Walimrecall hapa Kenya. Kaitwa arudi nyumbani. Eh? Hajafurahia mambo ya Kenya vile Kenya inajifanya huko DRC. Alafu tuseme hivi. Unajua mtu akisema ati Ruto alisaidia Raila campaign, tuambiane ukweli majamaa. Tuambiane ukweli. Tukiwa watu ambao wanapenda ukweli.
Sisi tunasema ni Raila mwenyewe alisema jamani.
Raila alikuanga kiti cha kwanza Raila ameshika ya AU ilikuanga special envoy for infrastructure. Alikuwa appointed na Faki on the recommendation ya Uhuru Kenyatta mwaka wa 2019. Baada ya hiyo kuchaguliwa, Ruto akakuwa rais. Kitu ya kwanza ambayo Ruto alifanya, akaandikia Faki na wakatoa hata hiyo barua wakatuonyesha, wakasema huyu Raila ni mtu mbaya sana.
Huyu mtu ana destabilize Kenya mzima. Nataka atolewe katika hiyo kiti ambayo ako kama AU Special Envoy. Uzuri Raila alisema mimi niko na jukumu mingi hapa Kenya, nimewacha mimi mwenyewe. Hiyo barua Ruto aliandikia AU Faki. Hiyo barua ilipelekwa marais wote wa Afrika. Faki tu ni secretariat. Wenyeji ni the head of the summit, ya heads of state. So wameona kitu ambayo Ruto amesema juu ya Raila. Ati huyu ni destabilizer. Mbona Ruto angeanza kwa kusema sasa kuna barua nilikuwa nimepeana wale wa AU. Sasa nataka kupea Raila kazi kubwa zaidi huko AU. Sio ile ndogo alikuwa nayo. Sasa nataka kupea kazi kubwa zaidi. Si angeanza kusema marais wenzangu na watu wa bara la Afrika, ile barua nilikuwa nimeandika ya Raila, tangu niandike nimeona nilifanya makosa. Ama Raila amebadilika. Safisha ile jina kwanza. Wewe ulichafua hiyo jina katika Afrika. Ni yeye alichafua. Sasa hiyo ameignore. Hajazungumzia, hata hajawahi zungumzia. Yeye amekuja tu, we have the best candidate. Kwani hawa Afrika, hao marais wa Afrika umewachukua wapumbavu namna gani?
Aha.
Kama jana umewambia huyu ni mtu mbaya, leo unamwambia is the best candidate. Si kwanza ufanye kitu ambacho inaonyesha vile umetoka kwa the best, mtu mbaya tu mtu mzuri. Alafu tena niseme hivi. Unajua ukienda mawindoni, mtu anaweza kupea silaha. Amekupea mishale.
Yeah.
Na akwambia sasa wewe enda kuwinda, utapata mnyama. Ukiingia huko msitu, umeona mnyama na umechukua position. Mshale iko tayari. Hata kwa mkono unasikia hii nikiwachilia inadunga mshale. Na unapigia mtu amekupatia mshale, asante sana ulinipea silaha ya kumaliza hiyo mnyama. Sasa wakati wewe umebeba mkono unataka kurusha mshale, ishike mnyama. Huyu mtu anaanza kupiga kelele lele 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 lele. Anashtua huyu mnyama.
Anakimbia.
Anakimbia.
Yeah.
Kabla wewe uachilie mshale. Sasa wewe unarudi nyumbani unasema ati huyu mwenye alinipea mshale ni mtu mzuri sana. Alinisaidia. Alinipea mshale. Sasa unasema kwamba angepiga hiyo kelele.
Lakini wakati
Ngoja tu Dalmas. Angepiga kelele. Ulikuwa na mshale alikupea, tumeshukuru. Hiyo mnyama ungepata. Lakini alikupea silaha. Lakini kabla urushe akapiga kelele akakimbia. Ndio Ruto na Raila. Ruto amefacilitate, hajakataa.
Lakini huyu
Tumeona serikali ya raia ya Kenya imefacilitate, hii hatujakataa. Tumeona mikutano zikifanyika, hatujakataa. Lakini wakati anafanya hizi, hiyo ni kumpea mshale. Huko nyuma anapiga kelele, ameenda DRC, pa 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 pa. Ameenda Sudan, pa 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 pa. Ameenda sijui Ukraine, pa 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 pa. Ameenda Israel, Palestine, pa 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 pa. Anapiga kelele ya kushtua mnyama. Baba hawezi shika hii kitu.
Lakini mwenye mshale naye vile vile anafaa aone yule anapiga kelele bwana.
Unajua
Hawezi zunguka na yeye ndiye anaanza kushukuru, anasema asante. Na aliona mnyama akitoroshwa. Hilo si swali. Wakili.
Right, nilikuwa namsikiza party leader wa wakili Willis Otieno ambaye ndio mgeni wetu jioni ya leo, wakati ambapo tunazungumza mengi tu, lakini haswa nafikiri wiki hii imesheheni sana swala zima la AUC. Your party leader Jimmy Wanjigi alisema kwamba tutaruka juu, na nafikiri hiyo ndo position ambayo pia umekuja nao wakili. Kile ambacho najaribu kusema ni kwamba twende kote kule, lakini it's Rais Dr. William Ruto ambaye alifanya Raila Odinga akakosa hii nafasi. Is that the case?
That is the position.
Okay.
Because hii ni uchaguzi ya za nchi. Na nchi zinapigia kufanya uchaguzi kulingana na their national interest. Raila alipoteza uchaguzi wa AU wakati SADC haikuingia box. Na mbona SADC haikuingia box? Kwa sababu William Ruto na kierere yake alienda DRC. Akakubali waasi wakuja hapa Nairobi. Ikakera watu wa DRC, ikakera watu wa SADC, ikakera Tshisekedi. SADC siku mbili kabla ya uchaguzi ikatoa Wakasema sisi tuko na candidate wetu.
Walitoa statement.
Mbona of all the regional bodies SADC pekee yake ilitoa statement? Hiyo statement ukiniuliza mimi ilikuwa na target Kenya.
Okay.
Na kwa sababu pia alijua hata candidate wao hakuwa amecampaign. Wakati yeye alisema tu mimi nakimbia, lakini huku muona akitembea kila pale ama kokote. Lakini lazima akasema tuko na candidate wetu.
So kumaanisha alijua ati hii kinyang'anyiro ni kati ya Kenya na Djibouti.
Okay. Now, moving this discussion forward, wakili, lazima tutakuuliza pia mawili matatu kuhusiana na Safina, Jimmy Wanjigi na mambo yenu. Lakini what next for Raila Odinga baada ya kutofaulu AUC?
Umejua kwa Raila hii ni wakati ambayo atafanya a lot of soul searching na kuona vile ataendeleza siasa yake. Raila naye ni mwenye siasa. Siwezi sema ati sasa ataenda nyumbani kupumzika. Yeye chenye anajua, chenye analala, akiamka, kikula, kiongea ni siasa. Yeye ni political animal, so siwezi sema ati atawacha siasa. Na hakuna options zenye anaweza fuata. Moja yao ni kusema vile wenzake wengine wa ODM wanasema aingie sasa vizuri, apewe kiti vizuri katika serikali ya William Ruto. Waongeze hii broad based yao, kuwe na viti mingi, washikane pamoja, akae vizuri katika serikali. Wengine wanasema atapewe prime minister, waongeze viti za CSS, viti za PS, ambassadors. Hiyo ni option moja. Kuna option ya pili pia. Hata tangu waunde broad based government, wananchi wengi bado hawajafurahia serikali. In fact, Wakenya wanazidi kukerwa na serikali ya William Ruto, na ni wengi. In fact, wengi wa Wakenya hawajafurahia serikali ya Ruto, so wako pande hii. Raila anaweza sema mimi safari yangu na William Ruto inaweza koma hapa sasa, wacha mimi nirudi niongee mambo ya wananchi, wale ambao wanalia, wale maGen Z ambao waliuliwa, wale ambao wana abductiwa, wale vijana ambao hawawezi enda shule kwa sababu university funding model haifanyi, wale ambao SHIF SHA haiwasaidii, haifanyi, hata wamelipa wakienda kwa hospitali hawapati matibabu. Saa hizi ukienda kwa hospitali za county, wamama wadogo wanazaa, unaambiwa toa shilingi 10,000. Mtu tangu azaliwe hajaona 10,000 kwa maisha yake. Ni msichana wa miaka 19, namwambia atoe 10,000, akishindwa anafungwa katika hospitali. Tumefanya ya kwamba kupata mtoto hii Kenya ni kama ni uhalifu. Eh? So aseme mimi sasa wacha nizungumzie hawa wananchi ambayo wanateseka kutokana na hii serikali duni ya William Ruto. Hiyo ni option nyingine. Option ya tatu pia anaweza sema mimi nishughulie tu mambo yangu ya ODM kivyake, nitengeneze chama yangu, niimarishe, huko mbele tutaamua kitu tutafanya. Ama anaweza enda kwa Wamunyoro, waseme ati sisi tukae kama Wamunyoro, tutengeneze mambo yetu.
Unajua tunamzungumzia mwanasiasa ambaye alipata kura milioni 7 kama sijakosea katika uchaguzi mkuu uliopita, na ni sita nukta Yeah, na ni miongoni mwa wanasiasa maarufu tu katika ulingo wa siasa, tajriba yake ya miaka mingi.
Milioni 6 6.9.
Kile unasema ni kwamba iwapo ataamua kushirikiana na Rais William Ruto, kwa sababu hilo limetajwa sana, umetaja mwenyewe nafasi ya waziri mkuu inatajwa, ripoti ile ya NADCO na kadhalika, unamaanisha kwamba atakuwa amewaacha wafuasi wake upande ule mwingine, kwa sababu umesema kuna majority ambao ni wananchi, kisha kuna upande huu wa serikali. Kwa hivyo akiamua kuingia ndani ya serikali, wananchi wale wafuasi wake watakuwa wamebaki wapi?
Unajua, kabla nijibu hiyo swali, wacha niseme hivi. Ukiangalia William Ruto kura alikuwa nayo 7.2 million. Amepoteza takriban 4.5 million. Ukiangalia vile my assessment, amepoteza 4.5.
According to your own assessment.
Nikiangalia vile mlima na eneo zake ambao walimpea karibu 4 million votes, amepoteza 4.5 million. Amebaki na 2.7 million votes. Tukisema tu tusiangalie sehemu zingine, ukiangalia regional blocks. Raila alikuwa na 6.9 million. Mlima ilimpea karibu 800,000, 1 million votes. Tuseme ati pengine wapi wamemwacha, wale walimpigia wamemwacha. Alafu tuseme saizi hayuko na Kalonzo, Kalonzo alikuwa amempea 600,000 votes. So kati ya mlima walipigia kura na Kalonzo amepoteza tena karibu 1.5 million votes. So Raila kwa meza akikutana na Ruto hakuna 5.3 million votes. Unaweza tu, for argument's sake, yenye hatuwezi sema kama amepoteza ama kama bado ako nazo. Ruto hakuna 2.7 million. So akikaa chini pamoja, kati yao nani anafaa kuwa rais? Mimi ningekuwa katika mrengo ya Raila ningemwambia, ukitaka kufanya kazi na Ruto, mbona mnazungumzia mambo ya prime minister? Si mzungumzie ukuwe rais. Yuko na kura mingi kushinda. Mimi ni mtu wa kutoka huko lake ziwani, na mimi sijaiona kama river ndogo inaingia kwa river kubwa. I mean river kubwa inaingia kwa river ndogo. Huwa ni river ndogo inaingia kwa kubwa. So kati ya Raila na Ruto nani ako na kura mingi sasa hivi? Ukitumia results za 2022, Raila ako na mingi. So anaweza enda huko Na kutakuwa na consequence. Unajua kuna kitu pia nataka wananchi waelewe, na ni siasa mpya ya Kenya. Unajua mbeleni hapa Kenya tumekuwa tukisema ati kama Mudavadi amepata, Waluhya wote wameshiba. Ruto akipata,
Watu wote wa maeneo ya Rift Valley wako sawa.
Raila akipata, Wajaluo wote wameshiba. Hiyo ndio imekuwa siasa ya hapa Kenya. Ati mtu wetu akipewa nini kubwa, tumefurahia. Nakumbuka wakati Mbadi amepewa cheo na Wandayi, Wajaluo Homa Bay wengine wanaambiwa ati sasa pesa inalala Homa Bay na stima inalala Siaya.
Mlipiga sherehe sana. Itakuwa nalala Homa Bay.
Eh? Hiyo ni hiyo wakati. Lakini kwa sasa ukienda Homa Bay, shida ya pesa bado iko. Watu kukosa kazi bado iko. SHIF SHA kutofanya bado iko. Eh? So wananchi wanaanza kusema pengine hii vile tumekuwa tukijidanganya ati mtu wetu mkubwa akipata sisi tumepata. Wanaanza kusema hapana. Mtu akipata amepata yake. Ni sera za serikali. Yale ambayo serikali inafanya kama sera zake itafanya hata nisijue ati mbali amelala wapi, ametoka wapi, na ni sera zake itanifikia mwananchi pali niko. Sasa kama sera zenu ni mbaya na ukuwe mtu wa kabila yetu, itaniumiza. Wakalenjin wanalia hapa dhidi ya William Ruto kushinda sehemu zote hapa nchini, pengine tu mbili kufuatilia mlima, na ni watu wa kwao, kwa sababu wakati uchumi umedhoofika, hakuna duka special ya Wakalenjin, hakuna duka special wanasema ati hii ni duka yetu ya watu wa Kale, ni ya kila mtu.
Ni ya sote.
Watu wakikosa kazi, wamekosa kazi wote. SHIF SHA isipofanya haifanyii kila mtu. Wamama kuambiwa kulipa 10,000 kuuza ni kila pale. Wananchi wameanza kusema hapana. Hii ya mtu wetu hapana.
11 dakika ndo hizo zinakatika baada ya saa 2 usiku ndani ya kipindi cha Kenya Leo. Ndani ya studio zetu mgeni wetu si mwingine wakili Willis Otieno, Piki Piki Ponki. Nafikiri hiyo ndo ilimleta kwa limelight sana, maanake Wakenya wengi walikuwa wanafuatilia yale ambayo alikuwa anajiri katika mahakama, na bila shaka tuko naye ndani ya studio zetu jioni ya leo kuzungumzia mengi. Tutazungumzia kuhusiana na what they stand for kama chama cha Safina na mpango wao pia going forward to 2027. Manake walijaribu last time lakini nikana kwamba hakuwa amejitayarisha, kumbe hata hamna degree wakili bwana.
Hapana, hiyo ilikuwa siasa. Hiyo ilikuwa tu siasa. Hiyo ilikuwa siasa ya Uhuru. Hiyo ilikuwa siasa ya Uhuru.
Okay. Kwenye Radio Zaidi Radio. Ndani ya studio zetu tuko naye wakili Willis Otieno. Ulikuwa kuna swali hapo kabla ya kwenda mapumzikoni hapo kidogo, Dalmas, eh?
Wakili, tunapozungumza sasa hivi tayari kuna stories zimeanza kuhusiana na 2027. Tunasikia majina mengi tu yanarushwa kote kote kule. Sikia Wamunyoro, japo tunaelewa kwamba alibanduliwa kutoka ofisini. Tunasikia Matiang'i anatajwa, Rais William Ruto, Raila Odinga ni mojawapo ya jawabu ambalo analo iwapo ataamua kuweza kuwania. Pamoja na majina mengi tu. Okiya Omtatah ametangaza azma, sijui nimuongeza hapo Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi uko pale. Do we really have solutions for 2027? Kwa sababu baadhi ya watu wanasema enyewe hii serikali imetuumiza, lakini hatuoni nani. Baadhi ya watu wana story kama hiyo, sijui unasemaje?
Unajua, ya muhimu ni kwamba sisi kama Safina Party, safi sana na Wanjigi, sisi tumejiandaa. Jimmy ndio candidate na mimi ndio running mate.
Allah.
Tuko self contained.
Wow.
Hiyo ni exclusive, eh?
Tuko self contained. Na nasema hivi kwa sababu unajua shida ya Kenya imekuwa hivi. Watu wakitengeneza coalition, wanasema ati coalition yetu tunatengeneza tutoe mtu. Eh? Saa hizi wanasema wanajiunge watoe Ruto. Sisi kwa fikira zetu, wananchi walishatoa Ruto kwa ofisi. Ruto alishatoka.
But he's still the president, Lakini.
No. Kwa maono At face value wananchi walishamalizana na yeye.
At face value.
Walishamalizana na yeye. Shida si ati kumtoa sasa kwa ofisi physically ama wakati wa uchaguzi. Hapana. Shida yetu kubwa kama wananchi ni hope, tunaenda wapi? Na ni nini imefanya wananchi wakamtoka Ruto? Kwa sababu wale walimpigia kura. Watu walimtoka Ruto juu ya mambo ya uchumi. Na ukiangalia sisi kama Safina Party tukiongozwa na Jimmy Wanjigi, sisi sera yetu ni uchumi. Mambo ya uchumi peke yake. Hatujali hizi sijui ati kutengeneza watu wa wadosi viti. Sababu pale utasema ati oh, tupatie Matiang'i, tupatie nani hapa akuwe prime minister, nani akuwe running mate, nani akuwe sijui chief cabinet, nani. Hapana. Sisi tunasema Siasa yetu ni moja tu. Tunataka kubadilisha uchumi ya nchi. Na kuna kitu tunaweza tutafanya ya kwanza yenye hao wengine hawezi fanya, hata Ruto hawezi fanya.
Nini hiyo?
Ya muhimu yenye inaharibu hii nchi yetu. Na nimesema hapa mbeleni. Deni duni. Sisi tunasema na tumefanya uchunguzi mpaka tukachapisha ripoti. Miaka 12 Kenya imekuwa ikichukua deni duni bila kufuata sheria. Deni ambayo imechukuliwa zingine hazijafikia hapa Kenya. Lakini kitu imefika Kenya ni obligation ya mwananchi kulipa hiyo deni.
Kulipa.
Sisi tunasema hii ni odious debt, hatutalipa. Sasa una expect mtu alifanya kazi na Uhuru asilipe? Na walikuwa kwa cabinet wakipitisha hizo deni zichukuliwe. Mtu amekaa na Ruto wamepitisha kwa cabinet hiyo deni ichukuliwe na haijatumika hapa Kenya, haikufuata sheria ya Kenya. Watu hawezi fanya kitu kama hiyo. So hata watu wakituuliza, pengine wengine wanatuuliza ati mbona sisi hatuzungumzi na watu wengine? Sisi tunasema hatujakataa kuzungumza na watu wengine. Lakini unazungumzia nini? Kama ni kuzungumzia ati nipewe kiti na Jimmy apewe kiti, hatutaki. Kama ni mazungumzo kuangalia mambo ya sera, ideology ya kuona ya kwamba mwananchi amepata afueni. Hiyo ni mazungumzo tutafanya any day. Ili tuseme tunaungana tukikubaliana ya kwamba shida yetu kubwa ni deni duni. Kwa sababu takriban asilimia 70 ya pesa ambayo serikali ya Kenya inakusanya inaenda kulipa hii deni na ni duni. Serikali imebaki na 30%. Hiyo 30% tunataka 35% kulipa salaries, 30% operations. Tayari umeenda rudi kwa soko kuchukua deni duni zingine. Kwa sababu sheria zetu tunasema unachukua tu deni kwa mambo ya development. Huwezi chukua deni na unafanya nayo recurrent expenses. Kununua mafuta, sijui salaries, hapana. Hawa wengine watakubali. Kama kuna wao ambao watakubali hii zenye tunasema hatutalipa deni duni. Bas, coalition tunatengeneza.
Mtakuja kuwa auctioned. I mean, wakili, kama kuna mtu uko na deni yake, the only gentleman way of doing things ni kwamba deni lazima, dawa ya deni ni kulipa. Nyinyi mnasema hamtalipa deni, kivipi sasa?
Tunasema kama ni deni duni. Kwa sababu hapa Kenya tuko na deni duni, deni bandia, na tuko na deni halali pia, ile ambayo ni legitimate. Kama mtu alifuata sheria ya Kenya kupeana deni, na tunasema kwamba hii deni ilitengeneza hii barabara, ilitengeneza hii bridge, hiyo tunalipa. Hatujakata. Lakini kama mtu alichukua deni kama Eurobond 1, mtu amechukua 2 billion US dollars. Tumefuata $1 billion, tunaona pale imefika Kenya ikatumika. $1 billion umefuata iko Qatar. Kwa akaunti binafsi ya mtu. Mbona tulipe? Hiyo ndio deni duni tunasema sisi hatutalipa. Mwenye hiyo account alipe. Hiyo benki ambayo ilitoa pesa kwa benki yake ikapeleka kwa account Qatar, mbona tuilipe? Tunasema hiyo benki ndio ilipe hiyo deni, si sisi. Na wangapi hawa wenye kwa hii siasa watakubali kufanya kitu kama hiyo? Kwa sababu hawa ni marafiki. Wengi wao wame this last miaka 30.
Kwa hivyo
ni the same people. Mtu alikuwa KANU, akakuja NARC, kuja KANU, NARC, TNA, Jubilee, ODM, the same. Kwa miaka 30 sasa. 30 years. Ukiniambia chukua wenye wamekuwa siasa the last 30 years kwa maofisi za serikali. Ni wale wale tu. Wananchi wamekuwa wakilia kila siku. Mara moja ikifika saa nyingine hawasikilizani. Baada ya uchaguzi wanasikilizana. Tena wanabadilisha tu, ni nyumba moja, wanabadilisha tu viti. Leo mimi nikae pande hii, wewe ukae pande ile. Kesho ukae pande hii, mimi nikae pande ile. Sisi kama Safina tunasema hapana. Hii kubadilisha viti ndani ya nyumba haisaidii mwananchi. Tubadilishe hii sera ya uchumi kabisa, ili mwananchi pia aweze kupata sehemu yake katika hii meza.
Aha. Labda tupokee simu moja mbili tatu za msikilizaji kuhusiana na masuala ambayo tumeyajadili, lakini in 1 minute. Kwa hivyo kile unasema ni kwamba haijalishi watajikusanya kiasi gani, Wamunyoro sijui nani, sijui wataunda miungano kiasi gani, na tunaelewa kwamba kwa kiasi na miaka mingi tangu siasa za vyama vingi hapa nchini Kenya, uchaguzi watu wamekuwa wakipata ushindi kutokana na kuja pamoja, coalitions, coalition parties and so on. Kwa hivyo kile unasema ni kwamba iwapo mtapata like-minded people, you'll go, wewe ukiwa running mate, Wanjigi akiwa mgombea.
Mimi ni running mate, Wanjigi akiwa mgombea
Presidential
mpaka kwa debe.
Mpaka kwa debe. Kwa sababu tunasema hivi. Hii si kwa sababu unataka tu upate kiti.
Kama ni kiti unataka, si nibaki nyumbani. Hii ni kujitolea kuona ya kwamba mwananchi amepata haki yake ya kiuchumi. Kwa sababu kama ni kiti tunataka, nini imetuzuia kwenda kwa Ruto saizi? Unafikiri Wanjigi akienda kwa Ruto saizi amwambie nipatie kile atakataa? Atafurahia? Hatutaki viti.
Okay.
Sisi tunasema tunataka kubadilisha mwelekeo wa siasa. Na tunaangalia tu kitu moja, uchumi. Sasa kama kuna mwingine pia katika hao viongozi ako na like mind that tukae chini tuzungumzie mambo ya kubadilisha uchumi ya Kenya isaidie mwananchi.
ako na like mind,
Coalition tunatengeneza.
Okay. Tuzungumze na msikilizaji.
Acha tupokee simu hapa. Hello.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, inakuwaje?
Hii mimi nikigusia maneno ya hii UC. Unajua hii serikali ndiyo ilitoa Raila huko. Kwa sababu Raila alikuwa ambassador wa infrastructure huko AUC. Wakati wa maandamano hii serikali ndiyo iliandika barua ikasema Raila ni mtu msumbufu, anasumbua nje. Atolewe huko. Sasa wewe kwanza umeleta, umekuja umesema huyu mtu ni mbaya. Tena tena urudi useme huyu ni mtu ni mzuri, tutaamini namna gani? Ukiangalia hii maneno ya Gaza, hii vita. Ruto aliegemea upande moja, na ukiangalia South Africa ndiye alipeleka Israel ya ICC. Kusema hao watu ndio wanafanya mauaji na vitu vingine ambayo sio vizuri huko Gaza. Sasa unaona hii serikali ndiye ikaegemea upande moja. Sasa huyo Ramaphosa atapatia Raila kura namna gani?
Okay. Asante.
Na yeye ndiye anatetea watu wa Palestine.
Asante sana Isaac, tuko mbele pamoja. Hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes,
karibu.
Habari ya studio?
Nzuri sana.
Nimempata mzee Wekutu mwenyewe nikiwa maeneo na Anglikana.
Mzee Wekutu, karibu bwana.
Mimi niko na swali.
Yes.
Rais Ruto alikuwa nje ya serikali, akang'ang'ana akaingia ndani. Sasa kama ako ndani ya nyumba au upinzani, watatumia mbinu gani ya kwenda kumng'oa atoke ndani ya serikali?
Aha.
Ukiangalia kusema ya kwamba mnakuja kila mtu na njia yake, Kimani Wanjigi akuje na wake, huyu akuje na wake, tayari hiyo ni kugawanyisha kura. Ingekuwa vyema wakuje kwa pamoja, au watu wote waungane wawe kitu kimoja. Ni sawa na kusema ya kwamba tunataka tuende tutoe mtu fulani mahali fulani, lakini tayari sisi tumegawanyika kama wapiga kura. Mkishagawanyika, wingi wenyu unatawanyika, hamtakuwa na kura mzuri.
Okay.
Swali tu ni kubwa, mtatumia mbinu gani? Uje huyu
Asante.
Okay, asante sana. Tatumia Okay, asante sana mzee Wekutu.
Akaingia ndani.
Unasikia, swali hilo nimelipenda kwa sababu tayari Rais William Ruto tayari ashaanza mambo yake. Nimemwona juu ya magari akisema, bwana, nyinyi mkiniangalia mimi, huyu Kalonzo huyu.
Nakaa kama ni mtu ambaye nitatoka hivi hivi tu.
Swali zuri.
Wakili.
Wacha niwaambie.
Yes.
Umejua siasa hii tunaielewa. Ruto pia tunaelewa. Hata vile alishinda tunaelewa. Ruto wakati ameingia uchaguzi urais alikuwa na 4.5 million votes za mlima. Hiyo kura imeenda. In fact, saizi anaambiwa amepewa jukumu ya kwenda kutafuta replacement vote ya wale Mount Kenya ambao wamemwacha. Ataipata wapi?
Yuko na Profesa Kithure Kindiki.
Ndio, lakini hata Kithure Kindiki mwenyewe hawezi fanya rally Embu. Embu ndio headquarters ya maandamano siku hizi, hata si Kondele. So wamepoteza hiyo kura.
Okay.
Na watapata wapi replacement ya hiyo Mount Kenya votes? Hawezi pata.
Alright.
Kura hizo zimeenda kwa Wanjigi?
Zimesema zimemwacha Ruto. Tunazungumzia Ruto kwanza.
So zimeenda wapi lakini?
Unajua sisi Wanjigi hakukuwa Azimio, hakukuwa Kenya Kwanza. Sisi tulikuwa hapa katikati kivyetu. Hii kura imetoka kwa Ruto, haijaenda kwa Azimio. So imekuja wapi? Si imekuja tu hapa katikati pale sisi tumekuwa. Wametupata pale sisi tulikuwa tumekaa. Kwa sababu hao ni watu.
Nafikiri itabidi mfanye opinion polls, wakili.
Nataka uelewe hii kitu.
All right.
Wakenya wengi walikuwa Azimio ama Kenya Kwanza.
Yes.
Sisi Safina tulikuwa katikati, hatukukuwa kati yao hizo mrengo mbili. Sasa wengine tunaona wametoka Kenya Kwanza na hatuwaoni wakiingia Azimio.
So inamaanisha wako hapa katikati pale tumekuwa.
Japo hapo katikati mko wengi. Okiya Omtatah yuko hapo hapo katikati.
Ngoja kwanza, hata Omtatah alikuwa Azimio.
Nyinyi mko hapo katikati.
Omtatah alikuwa Azimio. Tusijidanganye. Sisi hatukuwa Azimio. Nimesema sisi kama Safina hatukukuwa Azimio, hatukukuwa Kenya Kwanza.
Ekuru Aukot yuko hapo katikati.
Ekuru Aukot alienda Kenya Kwanza, akasupport William Ruto, akampigia kura. Hiyo ni ukweli. Sisi hatukuenda. Sisi tulibaki sisi kivyetu vile tuku, sisi wawili. So watu wamekuja hapa katikati. Na within no time watapata kwamba pale wamefika, pale wamesimama, wakingoja pale ya kwenda, kumbe hata hapa katikati kuna viongozi. Na kuna swali huyu jamaa ametuuliza mzuri sana. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Hata ukiona kama opposition haijaungana, msiogope. Wakati Matiang'i amesimama, tuseme ya kwamba ukipiga siasa kutumia mambo ya ukabila, hiyo si ameblock hao Wakisii. Ruto hawezi pata sasa Wakisii kama ni ya ukabila. Lakini sisi Safina hatukubali siasa ya ukabila. Sisi siasa yetu ni ya sera. Kalonzo akisimama, si ameblock huko Ukambani? Eh? Nani amepoteza kura? Si ni Ruto? Sasa Ruto atabaki pale hana hata kura.
Na stronghold yenu ni gani, wakili?
Ndio maana tunasema sisi stronghold yetu ni uchumi.
Ni hapo katikati.
Mimi unajua,
Manake hizo ndo siasa huwa zinapigwa.
kitu nataka uelewe.
Ielewe ni uchumi, uchumi, uchumi.
Kitu nataka tuelewe si ndio?
Yes.
Wale traditional politicians, wale wa siasa wa zamani, ambao wamekuwa hapa kwa miaka 30, hao wamezoea traditional politics ya kabila. Hujaiona Wanjigi akienda Mount Kenya akisema mimi nataka tupande mlima. Sijui mimi ndio kiongozi wa mlima. Hawezi. Kwa sababu sisi tunafanya siasa ya sera ya kiuchumi.
Yes.
So na pia kuna Wakenya wengi. Hata kunapata kuna mtu ni Mkalenjin, mtu ni Mjaluo, mtu ni Mkikuyu, mtu ni Mdigo. Ana hii mambo ya uchumi imemshika sana.
Kabisa, they have raided our payslips kabisa.
Sasa Hao watu wa payslip wanalia. Na wakati unapiga kura unapata ni wabunge wa Jaluo, wabunge wa Kale, wabunge wa Kikuyu. Ndio wanapiga hiyo kura kusema kwamba payslip ichukuliwe. Kuna watu hawajafurahia hii siasa ya ukabila. Sasa sisi kama Safina, safi sana na Wanjigi, tumejitoa, tuko hapa katikati.
Okay.
Wale ambao wanataka siasa ya sera watatupata.
Okay. Naona upande ule wa Facebook Live katika kuwataja tu, Ken Rioba amekuwa anafuatilia Eliud Rono, vilevile anasema amekuwa akifuatilia Edili Madhenge, anasema let him join Gachagua team. Alafu kuna huyu anaitwa Shadrack Kiserian anasema anasikiliza. Shukran Florence Nekesa, Shadrack Bata, Wendy Ann Otieno, Filipo Alo, Bingwa Koyonzo. Alafu kuna huyu anaitwa Charles Koriri pamoja na David Divat kutoka Kakamega kule Lubao, vilevile amekuwa akisikiliza.
Alright, naona pia kuna wenzetu hapa Dominic Bosire amesema nategea, tumsalimie sana wakili Willis. Nilikuwa nataka kumsikiza sana na nafikiri umefaidika, maanake alikuwa ameweka request by the way last week ya kwamba kama tunaweza kukupata wakili, na nafikiri hapo tumeweza kumpata. Asante sana pia Otio Team Chelsea anasema nawategea, very good insights. Tunangoja tu 2027 tutafanya maamuzi. MC Oscar pia anasema good morning, I mean good evening. Salimie sana wakili Willis. Pole, tumezoea asubuhi, no? Lakini asante sana. Naona 30 dakika ndo hizo zimekwenda baada ya saa 2.
Kwa hivyo 30 seconds wakili, sijui your parting shot, tukiondoka tumpishe mfalme wa rumba.
Na by the way, Dalmas, you are looking at the future deputy president.
Yuaja. My parting shot to
Tutakuja kufanya interview State House, God willing, eh?
Yeah, current residents.
Wewe amepindua mpaka party leader.
Party leader amechukua State House. Moja current residence.
Si utatu invite huko tuje tu, si, zamani ilikuwa ni karibuni chai, karibuni chai, sio?
Asante sana. Asante sana.
Your parting shot in 30 seconds.
Yes.
Kitu naweza ambia wananchi wa Kenya kwamba tusikue na hofu. Kwa sababu hapa mbele kutakuwa na mwangaza. Hata kama mambo imekuwa magumu, serikali ya Ruto imefanya mambo kuwa magumu, lakini huku mbele tukifanya siasa ya sera, tukifanya siasa ambayo tunaangalia maslahi ya mwananchi, na ikuwe siasa ya uchumi, tuulize kila mtu, wewe utafanya nini kuona ya kwamba uchumi yetu imekuwa vizuri.
Alright.
Hapo ndio Wakenya watapata suluhisho ya hii tabu.
Okay.
Asanteni sana.
La ziada hatuna ila kusema shukran, asante wakili Willis Otieno kutenga nafasi kuwa nasi. We wish you all the best. Asante.
Asante sana.
Aha.
Asante.
Shukran, mimi naitwa Dalmas Sakali, tunakutakia wakati mwema. Kaka, tuende tuangalie angalie kule nje, sio?
Tuangalie kule nje.